الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. Ndugu zangu Waislamu, anisikilize kwa makini yule mtu ambaye amesibiwa na mambo ya kiuchawi kiasi ambacho anahisi kama nyenyele wanapita kichwani, anahisi kama kuna mchanga, lakini mara nyingine anahisi kama kuna kitu kimekaa hapa, basi hata kitoki kinamkera, anajihisi tafrani. Lakini mara nyingine tumbo lake linakuwa kubwa, utafikiri ni mjamzito na anahisi kitu kucheza tumboni. Mtu anahisi mambo hayo, lakini mtu anahisi nyama za paja zinacheza, nyama za mikono, na mara nyingine ana tabia ya kusisimka na kutingishika hivi, lakini pia ana hasira, anaweseka. Lakini pia mtu ambaye ana majini wenye kufanya vurugu, ana fujo sana. Kwa hiyo mtu ambaye amesibiwa na matatizo hayo, leo tutampa dawa kali kali sana. Dawa zenyewe, mtu yoyote mwenye athari ya majini atumie dawa hizi nne. Dawa kali kabisa ya mwanzo imechanganywa dawa nyingi sana, karibia 32 au 41, inaitwa Barkal Hat. Hii Barkal Hadi mna dawa nyingi zote karibia za Kiarabu, yaani dawa zote za Kiarabu zinazohusiana na majini hizi, hamna hata dawa moja ya Kiswahili. Hizi ni dawa za Kiarabu, ndani yake zimechanganywa. Atafungua dawa hii, atalamba kijiko cha chakula kutwa mara tatu. Ataisikia tu akinywa, ataona mpaka ule mwili unacheza na kuhema hema na kutoa hewa mdomoni, ajue ile athari ya mashetani inaanza kuathirika. Lakini wakati huo huo atumie vidonge hivi hivi, vidonge hivi tena, madonge yake makubwa haya, vidonge hivi madonge yake, angalia kidonge chake kimoja, iki kidonge kimechanganywa. Hii dawa inaitwa mukhallatu, yani maana yake ni takhlit, yani machanganyo ya miti mingi na dawa nyingi sana. Hichi kidonge hichi akinywa tu habari yake yanaisikia. Mtu yoyote mwenye kupayuka majini majini, minuksi imemjaa, basi atumie mukhallat, yani anatumia vidonge vitatu kama hivi, anatumia vidonge vitatu hivi asubuhi. Asubuhi anakula hizi tembe zake tatu hizi, anamumunya au anakunywa na maji. Kwanza mtu wa majini tu akisikia harufu anaanza hapo hapo. Sasa anakunywa kitunguu saumu hiyo inaosumbua majini, ndani yake imo, basi ndani yake zimo dawa nzuri kweli kweli hizi. Lakini dawa yake ya tatu ni fusho kali, ni fusho bukhuri shari. Kuna fusho zuri na kuna fusho chafu. Ili limechanganywa zuri na chafu. Lile zuri kwa ajili ya majini mahaba zimo ndani yake, majini wa kichawi. Kwa hiyo mtu hii anaweka kwenye makaa ya moto, anavuta ule moshi wake, atabeua, atakohoa, atatapika vitu vibaya. Sawa. Dawa kali ya mwisho yenye miti 41, hii ni kali kweli, na hii anatumia kidonge kimoja tu. Hii anatumia kidonge kimoja tena, safari hii wameweka vikubwa, vinakuwa vidogo. Hichi hapa anakunywa kimoja kila baada ya siku tatu. Hii hapa akiinywa, matokeo yake kama ana uchawi ni kumiminikwa na jasho jingi au kutapika, au anaweza akapata choo kingi, lakini si kuendesha, akapata choo kingi cha kutoa vitu vibaya. Na haitakiwi mtu kuangalia najisi zake anazotoa, lakini baadhi washakuja kutumia dawa hii, mtu akasema, shekhe, nimeona katika kujisaidia nimetoa ukucha, nimetoa nywele, nimetoa mifupa, nimetoa kokoto, zimeingiaje? Nikamwambia ndio sihiri zenyewe. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anazibainisha na sisi hata hatujajua kwamba ingeweza kufanya vitu kama hivi, lakini mambo ya sihiri yanatengenezwa na vitu hivyo hivyo. Inshallah dawa hizi usizikose, we mtu ambaye umesomewa sana mpaka sasa unakata tamaa, na ili usizikose nipigie kwa namba hizi hapa, mwenyewe nishakuonesha namba hizi, takusafirishia popote ulipo. Jazakallah khair. Mwenyezi Mungu akupe uzima na afya, lakini pia nasi atupe nguvu na uwezo wa kuweza kutengeneza dawa hizi inshallah khairi, zenye tafiti zilizofanyika tafiti mbalimbali kuhusiana na afya ya binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atuepushie na kila la shari. Baada ya kuyasema hayo, niseme wa ila liqa.